Tunaenda kujifunza katika maandiko matakatifu, Mathayo Mtakatifu 21 kuanzia 11. Bwana Yesu apewe sifa. Tuanzie 11 mpaka 18. Tuone yale makubwa Yesu Kristo alipotenda akiwa na wanafunzi wake. Tuone yale Yesu Kristo alipotenda. Tukiangalia katika hiyo maandiko sana, tunaona ya kwamba vile aliponya watu walikuwa na maradhi tofauti, akaja akaingia kule Yerusalemu katika hali ya sango, kwa sababu alikuwa mshindi, kwa sababu alishinda vita na magonjwa tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainue kuona ya kwamba Yesu Kristo yeye mwenyewe alitakasa hekalu yake. Haleluya. Alipoingia kule Yerusalemu akatenda makubwa, baadaye akatakasa hekalu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi tuone katika mstari wa 11 yatuambiaje. Mathayo Mtakatifu 21 kuanzia mstari wa 11. Maandiko yatuambia hivi: makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo alipofika kule Yerusalemu walimtambua kuwa nabii kupitia yale matendo alipokuwa anatenda, kupitia zile ishara alipokuwa akizifanya kule, walikubali ya kwamba yeye ni nabii mwana wa Mungu na yeye ni Yesu wa Nazareti wa Galilaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mahali alienda katika ile nchi alikubaliwa, lakini tunaona ya kwamba kule Nazareti alifanya nini? Lakini alipoenda kule mahali pengine alikubaliwa kuitwa nabii. Inaweza kuwa wewe umekataliwa katika nchi yako kwa ajili ya kutenda yaliyo mema ama mabaya, lakini Yesu Kristo uangalia roho inayochukunja, moyo mnyenyekevu na roho inayomtamani kumwabudu. Alipofika kule Yerusalemu, alipoingia mahali pale, walimtambua kuwa nabii, wakamtambua kuwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakasema yeye ni nabii, pia ni Yesu wa Nazareti wa Galilaya. Haleluya. Alipofika katika ile nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Wanafunzi, nauliza kitu kimoja hivi. Yesu Kristo alizaliwa wapi? Alipokuwa amezaliwa wapi? Inaonekana hakuna mwanafunzi anajua hata mmoja. Kwa hivyo walimu wa Sunday school mko na kazi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na wajui mahali alipozaliwa hata mahali alipolelewa ni wapi. Kwa hivyo hata mtihani wakiletewa ghafla bila kuprepare, wanafaa wakumbushwe. Kwa hivyo muwakumbushe wajue mahali alipozaliwa na akalelewa wapi. Lakini tunaambiwa yeye ni wa wapi? Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Alipofika kule Yerusalemu, maandiko yaniambia aliingia kule Yerusalemu kwa sangwe. Walimshangilia kwa ajili yale matendo alipokuwa amefanya hapa awali. Maandiko yaniambia kwamba Yesu aliponya vipofu wawili. Baada hayo kumaliza, akaenda kule Yerusalemu akaingia na sangwe, na kwa ajili wote waliomshangilia walijua kwamba yeye ni mkombozi na yeye ni mweza vyote na yeye ni mponyaji kwa kila aina ya magonjwa. Kwa hivyo walimkubali kuwa nabii, walimkubali kuwa mwana wa Mungu, walimkubali kuwa mkombozi katika maisha. Kwa hivyo yote anaomwamini Yesu Kristo lazima aokoke na akombolewe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuokoka na kukombolewa kunaambatana, lakini ukiwa unaokoka hujakombolewa bado kuna shida. Kwa hivyo muamini Yesu Kristo ndiye akuokoe na akukomboe. Wachane yale ya kale umrudie Bwana. Kwa hivyo anataka yule ameokoka pia amekombolewa. Asije akaokoka akawa amesimama katika wokovu lakini ana neno ndani yake. Akiwa na neno inamaanisha ya kwamba yeye amekombolewa. Haleluya. Kwa ajili lile neno litamfundisha njia, Kwa sababu lile neno ni mwangaza katika ulimwengu wa dhambi. Kwa hivyo akiokoka lazima akombolewe ndiye apokee lile neno, ndio lipate kumjenga katika wokovu wako. Lakini akiwa ameokoka bila neno ni kazi ya ubatili. Yeye atasimama kwa sababu mawimbi ya kicha itamwangusa. Lakini ukiwa umeokoka, umekombolewa, mawimbi ya kicha ikiwa ache iwezi yakakuangusa, kwa sababu wewe umesimama katika neno na umekombolewa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona ya kwamba walimtambua kuwa nabii, kwa Yesu mwana wa Nazareti. Mahali pale alipokuwa anahudumia walimkubali kumuita mwana wa Mungu. Na wewe kila mahali unaenda kubaliko kuita wewe ni mtakatifu, wewe ni muweza vyote, wewe ni mcha Mungu, unafaa unastahili kuitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati hatukuwa tumekombolewa tulikuwa tunaitwa watu wa Mungu. Lakini wakati tulipokea Yesu Kristo tuliitwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Mtoto akiwa mchanga inafaa umulinde na njia mingi. Njia yenye inaweza kumlelea akue. Ukimfundisha Kiingereza ataelewa Kiingereza. Ukimfundisha Kiswahili ataelewa Kiswahili. Ukimfundisha Kifaransa ataelewa Kifaransa. Kwa hivyo na yule ameokoka anaitwa kuwa mtoto wa Mungu kwa sababu atafunzwa njia za Yesu Kristo ndiye apate kusimama katika neno. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe unayeokoka lazima ukombolewe. Na kuokombolewa wako lazima usimame katika neno usiku na mchana, unamtafakari huyu Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye atakuongoza katika nuru. Yeye neno ni mwangaza wa ulimwengu, na katika yeye atakulinda vyovyote kila mahali upitapo, kiwe milima na mbonde, kiwa kwa miiba, kiwa kwa simo kubwa, yeye atakuinua na kubariki. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona wakati alipoingia kule Yerusalemu, waliingia katika sangwe, walifurahia kumuona kwa sababu yale alipokuwa ametenda makubwa ni yale baba wake Mungu alipokuwa amemtuma. Kwa hivyo na wewe mpendo unaokoka, enda mahali uache china, ndio china la Bwana liinuliwa akiwa katika kiti yake enzi. Hakikuona anasema kweli kuna mtoto wangu lakini sio mtu wangu. Haleluya. Kwa hivyo wapendo, lazima tutofautishe juu ya mtoto na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ni wakati tulipokuwa tukiasi, hatukuwa tumechumia huyu Yesu Kristo. Lakini wakati aliyokuja kufa kwa ajili ya dhambi yangu na yako, tukaitwa wateule watoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ndio nisema ya kwamba hapo awali ya kwamba lazima uokoke pia ukombolewe. Kiwa uliokoka hujakombolewa, inafaa uende kwa makoti umuite huyo Yesu Kristo, kwa sababu uitika wakati ufaro. Bwana Yesu apewe sifa. Mnielewe vyema, huyu Yesu Kristo uitika wakati ufaro na ukucha wakati wake, achelewi wala kuharakisha, uitika wakati ufaro. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kumuita ukiwa kwa mateso, akose kuitika kulingana na mienendo yako na tabia zako. Ukimuita ukiwa kwa mateso, kama unamfurahisha, unafuata sheria zake, anaitika kwa haraka. Kwa sababu uliokoka na ukakombolewa ukaitwa kuwa mtoto wa Mungu. Kwa hivyo sio kila sauti anaitikia, kwa chini kilio kiko na kilio kiko kile kia chura, na chura inayoweza ikasimamisha ng'ombe zisikunywe maji kule mtoni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo tunasema hivi ya kwamba sisi sote tukombolewe na tuokoke. Ndio wakati malaika wa Bwana atakapokuwa anawasili kati yetu apate tukiwa nuru. Ndio Bwana na yeye asangilia akiwa katika kiti yake Yesu pamoja na malaika wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na wale wasee pia na wao wafurahia wakiwa katika kiti Yesu. Vile Ufunuo 5 ilituambia walipoona yale yote matendo alipofanya mwana wa Mungu, walifurahia wakaanguka chini, wakamshuhudia na wakamtolea nini? Walimtolea nini? Kwa yale matendo makubwa alipotuona. Alipotoka na ushindi, akakuruma kwa sababu yeye sio simba wa Yuda. Hakuokoa wale walikuwa wanapotea. Maandiko yananiambia wale wasee walifanya nini? Walikuwa wasee wangapi? Wale wasee walikuwa wasee wangapi? Tumesahau, tunajua ni Ufunuo, lakini tunasahau wakati huo walikuwa wasee wangapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Mwanafunzi mzuri akiwa anasikiliza anakuwa na Biblia na kitabu na kalamu ya kuandika. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama nyinyi Sunday school mnakuanga na kitabu na kalamu ya kuandika ama mwalimu anawaambia mnakuja mnasikiliza tu na muenda. Ukiwa hata darasani ukisikiliza na ukienda bila kuandika kile umeelewa, ukirudi utapata umesahau. Kwa hivyo ujifunze kuwa na kalamu na kitabu ya kuandika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yatuambia hao wasee walianguka chini. Walinama wakamshuhudia kifundifundi. Wakasema nini? Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo mtaenda mtafuta walisema nini mbele ya mwana kondoo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo ya kwamba Yesu Mnazareti wakati alipofika kule Yerusalemu, maandiko yaniambia aliingia na sangwe. Kwa sababu kule awali kile alikuwa anatenda kilikuwa kinawafurahisha sana. Wengi walikuwa wamekumbwa na magonjwa, wengi walikuwa viwete na vibovu, hawakuwa na yote alikuwa anawafariji. Lakini mwana wa Mungu wakati alipoonekana mahali pale, na maandiko yatuambia uponyaji ulishuka juu ya wale watu. Wacha na wewe ukiwa katika vita na shida na majaribio mingi, wacha Bwana ajidhihirishe kuachia ushuhuda vile aliachia Yerusalemu. Haleluya. Kwa hivyo ile shida ulio nao usione ngumu. Usione ni sito kwako, ama usione ni mlima kwako, usione ni ngumu. Kila uwezi Yesu anaweza. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Kwa hivyo kila uwezi mpendwa, Yesu Kristo anaweza. Yeye ako na nguvu na mamlaka kwa sababu alipewa na Baba. Na yule atakapomwamini Yesu Kristo akae ndani yake atakuwa na hiyo uwezo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna maandiko katika Mathayo yatuambia kwamba saheni matunda yapasaye toba. Bwana Yesu apewe sifa. Na yale asiyozaa anakuja na shoka kwa haraka kukata ile tunda, lile mti lisiyozaa tunda lililo bora. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba aliingia mahali pale Yerusalemu, hakakubaliwa kuitwa nabii, hakakubaliwa kuitwa mwana wa Mungu, akakubaliwa kuitwa ni kutoka Nazareti. Mahali pale alipokuwa amefanya nini? Ni wapi alipokuwa huko? Nazareti ni kwa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Nazareti ni kwa nani? Maandiko yatuambia Yesu Kristo ni Yesu, ni nabii, tena ni Yesu wa Nazareti. Walikuwa wanamaanishaje wakisema yeye ni wa Nazareti? Bwana Yesu apewe sifa. Walisema, nirudie ama hatujaelewa? Maandiko yatuambia walipo mkutano mwingi walipomfuata wakiwa Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wake. Maandiko yatuambia wakasema huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Walikuwa wanamaanishaje? Yeye ni nabii wa Nazareti wa Galilaya. Yeye ni Yesu wa Nazareti. Walikuwa wanamaanishaje?
Hata kama ingawa
Amen, amen. Mpigie makofi. Sasa naona wanafunzi tutanunua utazua nguo nzuri. Siku hizi vile junior secondary inakaa kama bosi anatoka ofisi tumpatia ende zure. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wanafunzi msije mkasupae mkiwa kanisani. Anaonyesha hata mkiwa kule shuleni mnasupaa. Amesema vyema ya kwamba hata akiwa alizaliwa kule, lakini alilelewa wapi? Nazareti. Na kule Nazareti hawakumkubali, walimdharau kwa sababu walijua vile alipokuwa amezaliwa kule. Ndio mara mingi napenda kuambia usizoee mtumishi wa Bwana ama kiongozi katika kanisa, kwa sababu mmezoeana kule, mnakaa vijijini, Ama mnakaa mahali unamuona kama yeye, utambui upako alionayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati alipokuwa mahali pale hawakumtambua. Lakini wakati Bwana alipomleta kule Yerusalemu, maandiko yatuambia walimkubali kumuita wana wa Mungu. Kwa hivyo wewe utachelewa kuheshimu kiongozi anayekuongoza kwa sababu mnashinda kule mtaani na yeye. Utachelewa kumheshimu na uchelewa kupokea baraka kutoka kwake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo lazima upeane yale haki na Mungu anahitaji. Ndio tunaona ya kwamba aliingia kule Yerusalemu na sangwe kwa sababu alimtambua. Na kule walipomtambua ndio walipokea neema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kule waliomkataa waliona vumbi kwa sababu hawakupokea na neema yake na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu walimtenga, hawakumtambua. Alipofika kule Yerusalemu, maandiko yaniambia kwamba walimtambua, wakamuita nabii ni Yesu wa Nazareti. Kwa chini kila alipokuwa anatenda walikubaliana na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndugu yako akiwa mchungaji mheshimu, kwa sababu ni mteule, ameitwa na amepaka, mheshimu. Usimzoee kwa sababu yule nitoka nitoke. Usimdharau ya kwamba yule njiani yangu niliona vile alikuwa tangu utotoni, kulikuwa na shida, lakini leo ni mhubiri, ni muumbaji, mdharau. Utakosa baraka, utakosa neema kutoka kwa Bwana kwa sababu umemzoea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na kumbuka wakati tuliposafiri nyumbani tulikutana na kaseni yangu, kaseni aliposalimia mtumishi wa Bwana senior bishop, akamwambia sitakuita Samechi, lakini nitakuita mtumishi wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo natambua ile upako, sikutambui kuwa Samechi sasa, na kutambua kuitwa mteule wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tafakari haya alipomwambia, aliwaza nini? Alimwambia sasa sitakuita hiyo, kwa sababu wewe ni mteule na umetumwa kama mtume, nitakuita wewe ni mtumishi wa Bwana, na hiyo heshima nitakupatia maradufu. Haleluya. Lakini kuna wale hawatambui, akiona ni kaka yake, akiona ni dada yake, akiona ni yule wanashinda naye kwa chachi, hata wakiwa kasini amheshimu, anamuona ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ni cheni yule tunashinda naye kule kanisani, ni yule tunashinda naye kule naishi, siwezi nikamheshimu kwa sababu namjua. Labda heshima yake naiachia kule kanisani. Nisikia wengine wakiongea hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kuambiwa, mimi nimesikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakienda mahali mtaa wanaishi, ampatie heshima. Anamuona kama Ruthu, anamuona kama John, anamuona kama Dominic, lakini atambui ile upako. Lakini hiyo ndugu alisema, wewe ni Semechi, lakini sitakutambua kama Semechi, nitakutambua kama mtume na nabii wa Bwana. Haleluya. Kwa hivyo nitaheshimu ile yale Roho alipokuumba akakupea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo yale Bwana atatenda katika maisha ya Bwana ya mwanadamu ni vile yeye anayeenda mbele zake, na vile yeye anamwambia unataka nini, ni vile yeye anaenda akiwa anyenyekea mbele ya macho ya Bwana, ndio Bwana apate kumtambua, kumuita mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Walikosa baraka kule Nazareti, lakini alipoingia Yerusalemu, wale watu wa Yerusalemu walipokea baraka. Haleluya. Naweza kuwa kule Yerusalemu kulikuwa wagonjwa, lakini angeweza kuwaombea wapone kwa sababu walimkataa. Lakini alipofika kule Yerusalemu alikubalika na wakamtambua ya kwamba yeye ni nabii. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu kila mahali mpendwa naende, kila mahali uendapo tambulika kama wewe ni Mkristo uliokoka na ukakombolewa. Sio mtu wa kuokoka kwa muda ukiwa kanisani, lakini ukiwa kule nje unasumbua wengine katika vitina, katika tabia zisizofaa. Bwana Yesu apewe sifa. Unawaunganisha wengine kule nje, vitina uwezi, lakini ukija hapa unakaa kama malaika wa Bwana. Unajua malaika wa Bwana na Biblia ni wapole. Bwana Yesu apewe sifa. Inafaa ukitoka mahali hapa usiwe mtu wa kubadilika.
Ukienda Europe, ukuwe yule ulikuwa nabii. Usiende ukabadilika kwa sababu umekaa mbali na yule eneo, umekaa mbali na cheni. Utafanya ile atafanya kwa sababu akuone. Usije kama ukuwe kama kinyonge. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona wakati walipomkataa kura kwao, wakati alipofika mahali pale hakubadilika, alikuwa na msimamo mpaka mwisho. Akaanza kufanya ile kazi Mungu alipomkuwa amemtuma. Na wewe na kuachia uchumbe, hata ukienda Tanzania, uenda Amerika, uende Europe, uende Egypt, usije ukabadilike kwa akili ya kitu kimoja ama mbili ya ulimwengu. Wache jina la Bwana liitwe jina la Bwana ndani yako. Utembeapo, ulalapo, uketiapo, uendanga mahali popote, jina la Bwana litukuzwe. Kwa vile wakati Yesu Kristo alipokuwa anatembea, kila mahali alitambulika kuitwa nabii. Kila mahali alitambulika, isipokuwa kule kwa alikataliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ile haikusimama, haikumsimamisha kuitwa mwana wa Mungu. Haikumsimamisha kuwa nabii. Aliendelea kwa sababu yeye hakuvunjika moyo. Wacha tabia zako hata kazini ikuwe tabia iliyo njema. Isije kawa tabia kule ukiwa kanisani unanyenyekea kwa sababu uneemu kitu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila mahali unaendanga, wacha usomeke kuwa barua iliyo njema. Wale unaenda kukutana nao kama ni kwa mikutano tofauti, wasome tabia zako ndio wapate kubadilika. Usije ukaonyeshane wewe ni mnyenyekevu, wewe ni mcha Mungu ukiwa katika mahali hapa, lakini ukitoka kule ukienda katika nchi tofauti, wewe ni mtu tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Wacha barua yako usemeke vyema, uwe karamu isiyofutika kwa nchi yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mahali ondapo utambuliko kuitwa mwana wa Mungu, lakini sio mtoto. Utambuliko kuitwa mwana wa Mungu, lakini sio mtu wa Mungu. Wakati tulipokuwa tunaitwa watu wa Mungu ni wakati tulikuwa katika dhambi. Lakini wakati Yesu Kristo alitujalia kutukomboa, tuliita kuwa wana wa Mungu ama watoto wa Mungu, kwa sababu tuliokoka tukakombolewa. Ikiwa wewe umeokoka hujakombolewa, unakiri Yesu Kristo ni mwema, lakini utendi mapenzi yako. Inafaa utubu, umrudie Bwana, umwambie na kuhitaji katika maisha yako, unisafishe na unirudie. Bwana Yesu apewe sifa. Uliokoka lakini uchanja ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Uliokoka lakini uko na kiburi, inaweza kukuangamiza na kupeleka jehanamu. Na unasema umeokoka. Umeokoka lakini fitina, kuinukiana, kuchochea, kupiga vita barudi ni mbaya. Wewe okoka na ukombolewe na Yesu Kristo. Na neno litaweza kukomboa ni neno la Bwana, na ndio nuru katika ulimwengu wa dhambi. Usoma neno ujue kile kinaitakija yule ameokoka anafaa akae aje. Lakini usiseme umeokoka usome maandiko ujue nasema inafaa ukaa aje. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima umche Bwana, uuswe na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Neema ya Bwana isije ikatoke juu yako. Unajua neema ya Bwana ikitoka juu ya mtu, anakuwa mbaya Bwana. Unaachwa hapo, yani kila mahali unaenda unakataliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Utambuliki kila mahali unaenda. Ikiwa Mungu amekupatia neema, uisikilie na uitunze vile. Kwa sababu ikisatoka juu yako, unakaa hata ueleweki. Bwana Yesu apewe sifa. Unaanza kuongea hata na watu waliokufa. Unasoma, unaongea na Mungu wako. Unakaa na sauti sio ya kawaida. Hata watoto wanaweza kuogopa kwa nyumba. Hata Mungu anasema siku hizi umebadilika. Ni wakati neema ya Bwana imetoka juu ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe Mkristo ukiwa na neema ya Bwana amekujalia, Bwana Yesu apewe sifa, itunze vyema. Kaa katika neno. Zidi kumuita usiku na mchana. Usichokachione ili umuone hiyo Yesu Kristo aliyokufia msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema uombewe kazi, uombewe nyumba yako, uombewe watoto wasome vyema, lakini hujawahi kukumbuka uombewe uone uso wa Bwana. Kwa nini wengi hawakumbuki hivyo?
Kuna kasoro kwa sababu wengi hatusomi Biblia. Tunaisoma Sunday tukija kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo inafaa usome ujue kwamba wakati wa kuokoka na wakati umeokoka ukikomboleka unahitajika ukae kivipi ndio upate kumcha Bwana na kumwogopa yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimcha Bwana na ukimwogopa huwezi kutendea mwenzako yaliyo maovu. Utamtendea Bwana, utamheshimu hata awe vile alivyo. Utampatie heshima yake. Bwana Yesu apewe sifa. Utampatie heshima yake vile uwezekano. Bwana Yesu apewe sifa. Na yule amedharauliwa mahali yako, amekosa heshima, jua kwamba kuna Baba aliye juu mbinguni atakutetea. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umekosa heshima mahali huko, wale watu waliosaidia wamekosa wewe ikupe heshima wewe, jua kwamba kuna yule atakupatia heshima, atakuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo heshima si utumwa. Kaa katika hali ya heshima, tumikia Bwana vile yeye anapenda, kuwa na roho upendo na amani kwa watu wote, kwa sababu maandiko yaniambia katika kitabu ya Kumbukumbu ya kwamba upendo hufunika nini? Maovu. Kwa hivyo ukipea upendo na ukizidi kuombea wenzako, ndio Bwana ukuinua na ukuongezea masiku. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo Kristo ni mwema na ni mwema kwa watu wote, lakini ukucha wakati wake na wakati unaostahili. Akuchi kwa ajili ya wakati. Mnielewe vyema, ukucha wakati wake na ukucha wakati unaostahili. Kwa hivyo mtafute wa Bwana wakati ungali hai. Tafuta Bwana ungali ukai hai. Usije ukamulilie saa ile uko kitandani uko na shida. Mtafute kila wakati. Usije ukamulilia wakati uko na vita peke yake. Usije ukamulilia wakati umekosa kazi, umekosa chakula, umekosa vitu yako kwenda sawa. Mulilia wakati hata uwa uko nayo ama huna. Haleluya. Kwa hivyo yeye hupatikana wakati unaofaa na wakati wema, wakati wake ni wakati mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha tumtukuze Bwana, apewe heshima sasa hata milele. Na Yesu alitakasa hekalu kivipi? 12. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza jiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jinsi gani Bwana alitakasa hekalu yake. Alipoingia mahali pale Yerusalemu, ndio alitenda makubwa, walimkaribisha kwa shangwe. Lakini alipoingia katika hema lake, alipata kuna wale wanauza na kununua, wanabadilishana. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia ya kwamba alikasirika, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza na wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza jiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo hakufurahia vile alienda alikutana kile kiliendelea katika hekalu. Alikasirika na akatenda vile maandiko yanatuambia. Aligeuza vile viti walipokuwa wakitumia kufanya nini? Kuuzia. Na wale walipokuwa wakiuza wakinunua aliwafuruga. Maandiko yanatuambia akawafukuza katika hekalu ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wale watu hawakutenda yaliyo mema hata ikawa waliponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Kila waliofanya katika hekalu ya Bwana hakikumfurahisha huyo Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati aliwavuruga akawafukuza, akasema nyumba yake imeandikwa ya kwamba Nyumba yake itaitwa nyumba ya sala, lakini sio nyumba ya nini? Wakawambia bali ni nyumba imeifanywa kuwa bango ya wanyang'anyi. Alikasirika kwa sababu alipoingia yale matendo alipofanya mahali pale ikuwafurahisha. Aliwafuruga, akatupa viti, akawafukuza kule ndani, akawaambia nyumba yangu ni nyumba ya sala. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika nyumba ya sala hakutaka itumike vile ifaavyo, lakini alitaka uheshimu ile nyumba. Ndipo napenda kusema ukitoka katika nyumba yako ukielekea huku, malaika wa Bwana utasama na upeleka ripoti. Umeuasa nini? Umewaza ukifika mahali pale unahitaji nini? Na baada ya kuingia umefanya nini? Umemwabudu yaache mpaka wakati imefika umetoka. Ulikuwa na nia gani kuingia katika hema la Bwana? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ama umeingia kwa sababu hiyo siku ndio ulipata chance ya kuingia na kupumzika, upumzike na wengine waende. Ama umeingia kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Aliwaambia nyumba yangu mmeifanya kuwa nyumba ya wanyang'anyi. Fitina imejaa mahali pale. Soko imejaa mahali pale. Wameanza kubadilishana veta na kununua vitu tofauti. Bwana alikasirika nawe kule Yerusalemu, akasema nyumba yangu ni nyumba ya sala. Kwa hivyo hii ni fursa kwa wale wameokoka ya kwamba ukiingia katika hema ya Bwana, iheshimu na heshimu kile unaopata mahali pale. Ndio naona wengi wakiingia wakiiba mahali pale wanakuwa na laana kubwa. Mimi nimeona ndugu mmoja alikuwa ameandikwa mahali Katoliki, mahali pale akaenda akaiba sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoiba ile sadaka alikuwa anapitisia, dirisha ilikuwa imepanuka bao, alikuwa anapitisia anaiba sadaka, anatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja nikamuuliza, ndugu, hii pesa unakuanga naye mingi na naona inaandikwa Catholic Pastor kifungua, umetoa wapi? Kwa sababu hiyo wakati ilikuwa 1997 na nilikuwa mwenye biashara. Kaniambia hiyo najua mahali unafanya ndio nakula. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali unafanya ndio nakula. Kamwambia unajua ni hatari sana, kwa sababu hii ni chambo imeombewa. Ninafaa itumike kwa kanisa na makuhani watumie pia. Wewe ni nani? Akaniambia yeye anachunga hilo kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Nilijaribu kumkanya lakini hakunisika. Ikawa akakaa muda mmoja akawa kama wazimu. Akawa anagonjeka, amekuwa kama wazimu, usaha inatoka kwa masikio, haeleweki hata akipelekwa kule hospitali. Wakati alipopeleka ikawa imeruka sana kwenda kufanyiwa operation, alikufa kabla hajaingizwa kitanda ya operation. Kwa hivyo ole wao kwa wale wanaokuwa wanyang'anyi wa hekalu. Sikia maandiko imekataa, ni nyumba ya sala. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nyumba ya sala, lakini sio nyumba ya wanyang'anyi, sio nyumba ya fitina, sio nyumba ya uchochezi. Kile umeona kione, ni waache mahali pale, waache Bwana afanye kazi yake na hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio napenda kusema ya kwamba treasurer na sekretaria akikuuliza kitu, acha kuuliza, apeleka katika nyumba yake. Ni kile chombo kilikuwa kimepitishwa na watu wote wakaelewana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unamwambia ya kwamba ukifika Tuesday, Esther nipigie simu, akupigie, unaanza kuongea machafu juu yake mbele yake. Hiyo ni mbaya. Kwa sababu wewe ndio ulikuwa umeahidi. Wewe ndio ulimwambia akupigie simu. Unasahau ya kwamba yeye ni kiongozi. Na katika kwa sababu chochote kimepitishwa hapa duniani, hata juu mbinguni imepitishwa, ulikubali, ukaitika, lakini unaanza kufuruga imani ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukiingia katika hema ya Bwana tujue vile tunaenda mahali pale. Tusije kuitwa wezi na wanyang'anyi. Tuje tushikane mkono katika sala zilizo takatifu mbele ya Bwana. Sio kuja kupiga wengine vita baridi baridi. Sio kuja kutenda yaliyo maovu mbele ya wengine, lakini ni kuja kusimama katika neno na kuomba maombi yaliyo matakatifu mbele ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Unajua Shetani yeye halali kwa sababu wakati wake ameona imefika. Ndio umeona ametuma wafuasi kwa kila madhabahu, kwa kila kanisa, ili waende kuvuruga waliomwamini Yesu Kristo. Lakini kitu nakuambia wewe unaoamini, unaosikilia Yesu Kristo, shika ulicho nacho usichokanyang'anywe. Kwa hivyo ukisika kile ulicho nacho lazima usame kwa maombi. Lazima umwambie Bwana, unipatie hekima na busara na uerevu ya kutofautisha yaliyo mema na mabaya, ya kujua ni nani anayefuata neno lako, ni nani anayetaka kunivuruga katika imani, nani anataka kunitoa katika wokovu. Kuna rafiki unaweza kuwa wewe, kumbe ni rafiki wa kumaliza. Ukilia na yeye analia na wewe. Kama kumbe anakumaliza Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimwambia niko na mpango hii, anakuambia hii ndio vizuri, kumbe anachunguza ajue ni mpango gani uko nayo. Unangojea hiyo mipango ikuwe succeed na naenda mrama. Kwa hivyo katika hema la Bwana tuko na watu kama hao walipopatikana Yerusalemu. Wako mahali pale kwa ajili ya wakati, hawako mahali pale kwa ajili ya kufanya nini? Kwa kuendeleza neno la Bwana. Hawako mahali pale kuja kutubu dhambi zao ndio wapate kukombolewa. Wamwambie Bwana, nataka kutenda yaliyo mema, lakini napata nimeasi. Kuna wale wanang'ang'ana kwa Yesu Kristo. Yule akiwa Tanzania akiona ya kwamba unahitaji huyu Yesu, anakusaidia katika maombi yake. Ndio unapata kuinuliwa. Ndio unapata kukombolewa. Ndio unapata kuonekana kuwa mcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ile punda ilikuwa imefungwa wakati Yesu Kristo walipokuwa wafuasi waliambiwa waenda wafungue ile punde, lakini punda haikujifungua yenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo wakati unaomba, ambia Bwana akusaidie. Ambia Bwana akudumishe katika neno. Ambia Bwana akuongoze vyema usije ukapotea. Umwambie Bwana, ikiwa nimepotea bila kuchio nisamee. Lakini kuna jambo mimi nataka kutoka siwezi. Naomba unisaidie Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo alipofika mahali pale aliwaambia kwamba kuna watu hawapendi kuambia watu wengine ukweli. Unaona, ukimwambia ukweli anaweza kukosa kuupenda ama kusaidia. Sema ukweli ndiye funguliza yule mwenzako amekaa katika giza muda mrefu. Sema ukweli, ongezeana ukweli, ombeana, ndio Bwana akuinue mahali huko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukienda Europe, ukienda Tanzania, ukienda wapi, pana badilika kwa ajili ya mambo ya ulimwengu. Kaa yule yule ulipokuwa umehubiriwa, ukapokea ile habari njema. Wakati ulipopokea ile habari njema, ukazidi kukaa katika neno na ukakombolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Wakristo tuache kuwa kigeugeu. Bwana Yesu apewe sifa. Uache kufurahisha yule aliyo karibu na yeye kwa sababu unaona matunda mbele yake. Baada ya kupokea ile matunda usimuone kama mtu baadaye. Na neema ikitoka imetoka. Kwa sababu utaenda mahali ugonge ukuta, umkumbuke yule uliyedharau. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo kama Bwana amekuita, umeokoka, umekombolewa, usibadilike mpendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukienda mahali popote usibadilike. Kaa vile ulivyomwambia, nitakutukuza mpaka kifo. Haleluya. Kwa sababu mambo ya ulimwengu huwezi yakakubadilisha. Ukikumbuka mahali alipokutoa na mahali huko, mambo ya ulimwengu yasikubadilishe. Wakati uinamapo asubuhi, mchana na usiku, mwambie Bwana, usiache nibadilike. Unilinde, unisike mkono, uniongoze katika njia zako, ili mpaka wakati utakaporudi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. 15. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyofanya, wakuu wa makuhani kule Hekalu, waandishi mahali pale, walioona maajabu aliyofanya na watoto waliopasa sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi.
Walikasirika, wakamwambia, wasikie hawa wasemavyo. Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao, umejiandalia sifa. Akawaacha akatoka nje na mji mpaka Bethania, akalala huko. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa baada ya kumaliza haya na kuwaonya ya kwamba nyumba yake ni nyumba ya ishara, sio nyumba ya wanyang'anyi. Maandiko yatuambia makuhani wakubwa na waandishi walipoona hayo maajabu walimfanya, na watoto wakapasa sauti hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi. Walimtambua, hata watoto walimtambua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Walikasirika wakamwambia, wasikia hawa wasemayo. Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao, umejiandalia sifa. Hawakusoma, hawakupata kuelewa, kwa sababu kule Hekalu lazima mwana wa Mungu ainuliwe, sio mwanadamu. Kwa hivyo sifa na shukrani lazima tumrudizie Yesu Kristo mwenyewe kwa yale makubwa ametenda, kwa sababu kuishi na kukaa na kuingia mahali hapa ni kwa ajili ya neema. Kuna wale watu walipokuwa wanahitaji kuiona siku ya leo, lakini hawakufika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wakashangilia, wakaita, lakini baadaye akawajibu, hawajasikia ya kwamba watoto wachanga na wanyonyao waliandalia sifa? Hata wakubwa wakiwa wamewakataa, lakini watoto watamtukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto watamsifu, hataweka ile neno kwa vinywa yao. Kama watu wazima hawatatenda yaliyo haki. Maandiko yaniambia kwamba katika Agano Jipya watoto watalihubiri neno la Bwana na yeye atatunga neno lake juu ya vinywa vyao. Akamwambia, hamjawahi kusikia hayo yote? Maandiko yaniambia akawaambia, na akatoka na akaenda mpaka Bethania. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndiye alipumzika mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu katika kule Yerusalemu alitenda yale Mungu peke yake alipokuwa amemtuma. Kwa hivyo usione mwenzako akiasi unamfunika kwa sababu ataukataa, labda alikuwa anakusaidia ataacha kukusaidia. Hapana. Simama pamoja na neno, usimame ukimtetea Yesu Kristo. Unajua ukimwambia ukweli unamtetea Yesu Kristo kwa sababu damu yake hutakuja kuhesabiwa. Lakini ukimficha hatajua ukweli. Atakaa akijua ya kwamba kama huyu aniambie ukweli, wewe ni nani? Na huyu ndio tunakaa karibu na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ukiwa na watoto watano kwa nyumba, mtoto anaenda na njia zako, usipomwambia ukweli, mwingine akimrekebisha, akimkuta kwa njia, atamwambia wewe unasema nini? Ikiwa mzazi wangu aniambii, wewe ni nani utakaoniambia ukweli? Kwa hivyo bali Yesu Kristo alipoingia alionyesha mwongozo mwema wa kukaa katika Kristo. Hakuenda mahali pale afurahishe ndio wamfuata wakiwa wengi, lakini alisema nikataliwe nikubalike, lazima asimame katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona ile furuga alifanya, ile maajabu alifanya mahali pale, wakati walipopiga sauti na wakinena, lakini akawaandalia katika neno inayoweza kuwatoa kwenye giza. Kwa hivyo yeye ako na uwezo na mamlaka hata wakimkataa, lakini yule aliyemtuma hata mkataa, atageuza hata watoto watoe sifa juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo hata ukikataliwa mahali huko kwa chini, unasimama na ukweli. Yeye aliyekutuma hawezi akakuachilia. Yeye aliyekuumba hawezi akakutema. Marafiki wakukatae kwa ajili ya umaskini ulio nao. Bwana Yesu apewe sifa. Mandugu na madada wakatae, wazazi wakatae, lakini kumbuka ya kwamba Yule unaabudu katika roho yako na ukweli, hawezi akakukataa. Atasimama pamoja nao. Unaweza kukataliwa kwa ajili unaongea ukweli, kwa sababu 3/4 ipendi ukweli katika ulimwengu wa dhambi. Wanatenda ile mambo ya uongo. Lakini usome ya katika maandiko ya Zaburi 15 na tuambie Bwana, ni nani atakayekaa katika hema lako? Ukizidi kusoma katika maandiko ya Agano Jipya, Agano la Kale, itakufunza. Kwa hivyo simama katika ukweli, ukweli kuweka huru. Hata ukikataliwa utasimama katika ukweli. Usitenda yaliyo maovu ndio kubaliwe na watu wote, lakini ukataliwe na mwana wa Mungu. Kwa hivyo kaa katika neno hata ukikataliwa kwa ajili ya ukweli. Wengi watakutoroka kwa ajili umesimama neno. Wengi watasema hii dini uliingia mbaya, lakini wewe simama kwa sababu hukumu na mtu mwenyewe. Wokovu ni wa mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukiambia twende ukule ngata, wewe mwambie mimi sitaweza pamoja na nyumba yangu. Kwa sababu yeye Joshua alitetea nyumba yako, na wewe tetea nyumba yake. Mwambie ndio umeniambia yote. Najua ya kwamba wewe ni ndugu yangu, najua ya kwamba wewe ni baba yangu, najua ya kwamba ni wewe ni mama yangu, najua ya kwamba wewe ni kaka yangu, lakini siwezi kuyafuata yale umenena katika mdomo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wengi wanakosa kuwa na msimamo kwa sababu waliokoka hawakukombolewa. Naambia tuache tufanye kimila. Tupange tuende tukufanye kimila sababu ndio tumulete kwa boma, si ndio? Tuende tufanye ya mama, tumulete kwa boma. Kaa na msimamo Bwana. Wacha waofu wakuwa wa waofu na walio hai wakuwa walio hai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kaa na msimamo ndio utetee neno la Bwana. Ukimtetea neno la Bwana na yeye atakutetea akiwa katika kiti yake enzi. Usifanye jambo ili kufurahisha aliyo kando na wewe. Usifanye jambo ndiye kuingiza jehanamu kwa ajili umemfurahisha mama yako, dada yako, kaka yako, ndio mulete karibu na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Wakati Yesu Kristo aliambiwa mama yako na baba yako wanakutafuta, aliwaambia aje wanafunzi? Mama yako, baba yako wanakutafuta. Mwisho akasema, mnipatie mic nisikie sauti yake. Baba yako na mama yako wanakutafuta, mbona unawatesa? Yeye aliwaambia aje? Bwana Yesu apewe sifa.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliwaambia mama yangu na ndugu zangu ni wanaotenda mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Amen. Barikiwa sana kijana, Mungu akukumbuke. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wale wanaotenda mapenzi ya Baba aliye juu mbinguni. Kwa hivyo kuna kitu inakustua na kuambia kama utafuata hivi hakuna samba hapa. Yule ndugu alipoenda mahali hapa akasema, umefuata huyu mwanamke? Akamwambia, baba, ulikuaje mpaka mtoto amefikisha miaka 15? Akasema mimi simtaki. Bwana Yesu apewe sifa. Na sitakupatia samba hapa, enda kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu kwenda kufikirie, afika Nairobi akachukua sumu akaikunya. Alipofika asubuhi anaigonga, anasikia ni mimi niko hai tena, akaongezea nyingine. Akasema lazima nitafute mtumishi wa Bwana tuongee pamoja naye. Kwa hiyo ukichua mwenzako akikukataa, ndugu yako akukatae, mama yako akukatae, baba yako akukatae, kuna yule uliopaki naye hawezi akakukataa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna yule mnaopaki na yeye, na yule aliyo karibu na wewe sana hawezi akakuacha wakati wa vita na majaribio. Hatakusimamisha kwa sababu yeye anajua wewe ni mtoto wake, lazima akuinue, lazima akupitishe mahali fulani ndio ushuhuda upokee. Haleluya. Kwa hivyo kuna jambo Bwana anafanya ndio upokee ushuhuda, ndiye akuachie ushuhuda katika maisha yako, ndiye kiwa kielelezo kwa wale watu wasioamini, ndiye kuwa kielelezo kwa wale watu waliokudharau, wasikusema ni yule Agnes tulijua ya kwamba ataisha na amesimama mpaka saa hii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hati ni wewe tu uko hai, mimi nilifikiri utakufa. Kama umefika mwaka hii kweli utaishi.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna kitendo Bwana anaweza kufanya, uende uweke Kenyatta ICU, ukae huko miezi 3, utoke huko, watu wakikuona miaka enda rudi, wakutambue ya kwamba Bwana hako. Kwa hivyo kuna jambo inaweza kufanyika ndio Bwana aache ushuhuda kwa watu wote. Wengi wale wasioamini waamini wajue ya kwamba Kristo hako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye alipoingia kule Yerusalemu alionyeshana ya kwamba kuna yule aliyemtuma. Na wewe usiogope kutetea huyu Yesu Kristo, kwa sababu wewe ukimtetea hatakutetea ukiwa katika kiti yake enzi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiache kumtetea mwana wa Mungu. Kumtetea mwana wa Mungu lazima utende yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe mtu wa kuongea ukweli, uwe mtu wa kukaa katika neno, uwe mtu wa kuomba usiku na mchana kwa wale wote waliopotea katika neno. Haleluya. Sio unaombea wale wema, kwa sababu Yesu Kristo hakuja kwa wale wazuri, alikuja kwa wale wanaoasi na kutenda maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ikiwa roho yako inakataa yule anatenda maovu, wakati huu nimekupatia uchumba, umpende na umuombee. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Labda maombi yako ndio mwana wa Mungu anangojea ndio yule apate kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukawa kikwazo kwa yeye kufunguliwa. Ukiwa kikwazo, unajua yule wa kukwaza na kukwazana njia yao ni moja, jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ikiwa kuna yule anayekuuma aliyekutendea maovu ndani yako, saa hii anza kumwombea na kumpenda ndio afunguliwe. Kwa hivyo katika maombi yako ilikuwa inahitaji afunguliwe. Ndio mwana wa Mungu alikuwa anahitaji hiyo maombi, ukiomba hapate kufunguliwa, hapate kusamehewa. Haleluya. Mateso imuondokee, vita imuondokee, magonjwa imuondokee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo wewe unaokataliwa na kutengwa, jua ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu ako hai. Mpende zaidi na mtumikie, kwa sababu hakuna wakati atakutenga, labda wewe mtenge. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitenga huyu Yesu Kristo, ni wakati utaanza kufanya yaliyo maovu. Ukimpenda huyo Yesu Kristo, lazima ukuwe na roho ya huruma na upendo ndani yako. Usije kuwa mtu wa kubagua, ili mtu wa kutimiza katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipigwa bafu kofi kwa mkono wako wa kushoto, mpatie mkono wa kulia. Bwana, lakini ni ngumu kwa mwanadamu. Inakuwa painful, lakini akubali. Kwa sababu mwana wa Mungu alikubali. Akasulubishwa, akamwaga damu, na hakuna hata mmoja anaweza kutenda. Uchungu itakuwa kama mwanadamu, lakini sahau kwa muda, usije ukapepe mwaka mzima. Utapepa mwaka mzima na ukose baraka. Wengi hawabarikiwa kwa sababu wanapepa chuki mwaka mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye baba akija kubariki anapata uko na chuki. Akuja kukuinua anapata unachukia ule ango wake kwa sababu alisinguza ile nini? Alizunguza ile base, alisongeza. Akija kukubariki anapata uko na mambo mengine yamejaa katika akili yako. Unasema yule sitamsamea. Bwana Yesu apewe sifa. Msamea kuwe huru na Bwana afanye mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema tukae katika neno. Ni vyema tumtafute uso wa Bwana. Tukiingia mahali pale tunauasa na kutafakari juu yake. Mwambie Bwana, sasa naenda unilinde nifike salama. Na ulinde wale wengine tunaenda kukutana, tusali pamoja na jina lako liinuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kumalizia kwamba vile Yesu Kristo alilaani mti. Baada ya kupumzika kule Bethani, maandiko yaniambia alienda akalaani mti. Ni kwa nini alienda akalaani mti? Kuna baraka na kuna laana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiingia katika hema la Bwana, ukiwa na wasa yaliyo mazuri, ukiwa unasema naenda kusali na kutafuta uso wa Bwana, unapokea baraka. Ukiwa unaingia mahali pale, ukiwa unajua kwamba nikifika mahali pale nataka kushughulikia, imekaribia ile safari, ndio nipeleka ripoti, utatoka na laana. Mnielewe? Taingia mahali pale, kiwa unaomba Mungu sana akusaidie.
Na wakati utakapofika huko ayatimishe na upepe neno ndani yake. Kwa sababu anajua umekosa school fees, anajua kazi huna, anasema yote atakujasia kwa sababu kwanza tafuta uso wake. Mwambie Bwana nakuhitaji. Katika hii safari ni ngumu, lakini unipatie nguvu na imani na uvumilivu. Haleluya. Unipatie imani na nguvu na unipatie roho ya kusamehe. Nataka kusamea lakini roho yangu inakataa. Lakini nataka unipatie roho ya kusamea na uvumilivu. Yale nitakapoona yule akinitendea nisikumuone ili nione wewe. Najua kuna mtu unaona ya kwamba kwa mfano mmesaa kae muda mrefu nayo, mmesaa share ideas na yeye, mmesaa unielewe, lakini mmesaa kula pamoja naye, mmesaa saidiana, lakini anafika kiwango anakuonyesha wewe sio mtu, madharau ile mbaya. Hapo naambia Bwana unisike moyo. Sitaki nimuone ili nikuone Baba. Nikienda mahali pale, nikiingia mahali pale, unipatie roho ya utulivu na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo bali naenda ndio uchungu iliyo katika moyo wangu iondoe. Unipatie utulivu na amani. Unitawale nitakaposimama nikitoa ushuhuda, lakini siku hizi ni wachache wanatoa, si ndio? Ama ache secretary, ni wengi wanatoa. Wachache, wengine wanaogopa. Unaogopa nini ukitoa ushuhuda mbele ya Bwana? Ukimuonea haya na yeye atakuonea haya akiwa katika kiti ya enzi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usichokuonee yule aliyekupatia uhai haya. Mshuhudie mbele ya walevi, wasalati, wizi, wanyang'anyi na kila mahali, ajue kwamba Kristo ako na anaokoa. Usiogope ati nikienda kushuhudia ya kwamba leo nataka kuenda na ndege tafunga. Shuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kila mpango ako na ushuhuda na kwa kila jambo ako na ushindi. Haleluya. Kwa hivyo usichokateta ama kulalamika kuona ya kwamba hakuna jambo lililo powerful kuliko neno la Bwana. Yeye ni mweza vyote, ukucha wakati ufaro. Anasema katika maandiko ya Zaburi 115 yatuambia kwamba yeye ndiye atakuja kuhukumu miungu, sio mwanadamu. Kwa hivyo usiogope ile miungu iliyo karibu na wewe. Usione yule mganga unaotembelewa kale ako na nguvu kuliko wewe. Usione nataka uone vile Daudi aliona, vile Daudi aliona wakati yule mfalme aliyokuja na watu kummaliza. Wale walianza kutoka nyuma kwa sababu walikuwa 3,000. Na akamwambia, angalia, wale amebeba wengi atatumaliza. Saulo kweli atatumaliza. Akamwambia, wewe mnaona wale lakini namuona Bwana. Haleluya. Heri yule anayemuona Yesu Kristo katika mapito anayopitia. Tupigie Kristo makofi. Kwa hivyo wewe unaoona Kristo wakati wa mapito mazito, mshukuru Bwana. Sitaki sasa tuende kuona shida. Sitaki tuende kuona mambo mengi yanayotendeka katika ulimwengu wa dhambi. Nataka sisi sote tumuone huyo Yesu Kristo aliyetukufia msalabani, kwa sababu yeye ni mshindi, alishinda kifo na mauti. Ukiweka imani kama hiyo, kwa sababu kile unaokiri katika ulimwengu wako ni very powerful. Kwa hivyo usione shida katika nyumba yako, usione magonjwa katika nyumba yako, usione mateso katika nyumba yako, usione ukosefu wa kazi, lakini muone huyo Yesu Kristo aliyekutendea kule msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tumuone huyo Yesu Kristo na tumuongojee. Wakati atakaporudi atupate tumejiandaa. Tusiwe watu wa kuteta na kunungunika kwa kila jambo. Tumuongojee Yesu kwa sababu tunajua yeye ndiye atakuja kumaliza yale aliyopakiza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yohana Mbatizaji alimwambia Yesu ache, awezi akamfanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Alimwambia mbatize na yeye akasema ache. Nicholas alikuja kumbatiza. Alikubali kwa urahisi. Auta wasaidie. Amen. Tuko mafundisho ndio watoto wetu waelewe. Amen. Haleluya. Amen. Mpigie makofi. Ati hiyo ndio neno ilinenwa na manabii.
Kwa hivyo chochote kilionenwa juu yako lazima kitendeke ukiwa na imani. Ukiwa na imani lazima itendeke. Kwa hivyo kile neno la Bwana alipitisha katika nabii lazima ipitike. Hata waganga na wachawi wakikusanyika wasema ya kwamba hii itafanyikana, lakini wewe ukiwa na imani lazima utaenda through. Bwana Yesu apewe sifa. Walipopanga maovu, Yesu alipita katikati na kae. Na wewe pia watakupangia maovu, safari yake isije katimie, lakini nakuhakikishia leo utapita katikati. Kwa hivyo kile kilio neno na nabii aliyo wa Mungu alimwambia lazima kitimike. Na wewe uliamini mambo yako imekwama, imeenda ikiwa inachanganyika, amini ya kwamba ukiwa na imani ya Bwana ndani yako, hata ikiwa miaka yaenda rudi itatimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na nakumbuka story moja mtoto aliyonipea, hiyo lazima niseme kwa sababu nasikia niko na mguso. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokuwa anafanya mtihani, ilifika wakati wa kompyuta, akiwa ndani akiprinti makaratasi. Wacha nikwambie, shetani akiwa anaandamana baraka zako, lakini ikiwa imetabiriwa itatimika. Itatimika in the name of Jesus. Hakuna hata wakiwa 15,000 wakicha mbele yako wakikuhangaisha, wakifunga njia, wakifunga asiende vile Roho alisema, wataenda katika jina la Yesu. Challenges zitakuwa mingi, lakini wewe ulio na neno ndani yako unajua kwamba Bwana kila alinena katika mtumishi wa Bwana itatimika. Wakati Yohana Mbatizaji alikuwa na uoga, akaona hawezi, lakini aliambiwa kile kilionenwa katika nabii kitafanya nini? Na wewe leo nakuhakikishia, ikiwa mwana wa Mungu amenena, amenena, hakuna wakati yeye atazuia baraka. Hakuna mwanadamu hata mmoja. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Yeye ni mwaminifu kwa walio waaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana yeye ni mwema kwa wale walio mema, ni mwaminifu kwa yule anaamini neno lako na kulisika. Kumbuka ya kwamba aliambia yule Yohana Mbatizaji kile kilio neno lazima kitimise. Na wewe nakuhakikishia leo njia zako zimefungana, lakini ikiwa Bwana amesema ni leo, hakuna yeyote anaweza kufunga. Bwana Yesu apewe sifa. Alipofanya pepa ya kompyuta, alipokuwa anatoa makaratasi anaweka hapa, baada ya seconds hakuna, hakuiona. Hakuona. Hata wale wasimamizi mitihani wakasema, wakarudi katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna challenge unapitia, ndio jina la Bwana litukuzwe. Ndio Baba ainuliwe. Ndio Baba atende. Aonyeshane ya kwamba yeye is very powerful. Sio kama mwanadamu. Akitoa 11 zinapotea. Sikienda tena anapotea. Wakamwambia pia ni nini mbaya? Na yule anayemuuliza anakaa hapo. Kisema mimi sijui mahali zimeenda. Maombi alifanya, na hiyo ndio alitoka akiwa the best student. Alipata A brain. Baada ya kumaliza maombi kufanya, Ibilisi alipika na kaenda zake. Kwa hivyo shetani hata akizuia mtoto wake, akizuia mtoto wake wako vile Roho alisema asifanye, najua Bwana atapenya njia. Najua kwamba yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo ile imani ulio nayo usije ukapungukiwe. Bora wewe ukuwe na imani lile lile neno likasema ya kwamba wewe utasimama mpaka miaka ya 120. Kweli utafikisa. Kitu na kuombea ukuwe na imani. Ukuwe na imani kubwa sana. Lisije kampapase huyu Yesu Kristo, lakini akiwa inamshuhudia na kumuinua akiwa katika kiti yake Yesu. Kwa hivyo vitu vingine hii fani fani yasikutingizike. Usikie mtu ameenda tasani, usikie mtu amepanga wakora kuja kukuua, unaanza kutingisika. David wakati aliona umati, wafuasi wake waliona umati mwingi, akasema tutauawa ni wengi, akawaambia mimi nimemuona Yesu. Nataka leo mpendo ulio na masaka na mhangaiko, mateso yaliyo katika nyumba yako, majaribio, magonjwa, vita, nataka muone Yesu. Muone Yesu ndiye akupiganie vita mpaka mwisho. Simama pamoja naye. Usisimama na yule akisema hana lakini hana Yesu. Mnielewe. Usiseme ya kwamba yule ndugu amenikataa, yule ndugu hawezi akanifanyia hivi na mimi sijiwezi. Yeye ndio mkubwa kwa serikali, anaweza kunisaidia. Yeye ndiye ako mahali pengine anaweza Nisimamisha? Hapana. Nataka siku ya leo muone Yesu. Atatuma mjumbe wake kuja kwako ndiye apomoe zile nguzo zilikuwa zimefunikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Haya, tuone vile Yesu aliyoulaani mtini. Na asubuhi alipokuwa akienda mchini, aliona njaa. Alipokuwa akalala kale pale Bethania akapumzika wakati wa kumaliza kazi kule Yerusalemu. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia aliamka asubuhi akaendea katika safari mchini, kule mchini. Aliona njaa, alisikia njaa. Aliona, Kiswahili sanifu, wanafunzi, aliona njaa ama alisikia njaa? Aliona njaa inamaanishaje? Alisikia njaa. Mpigie makofi. Aliona njaa, alisikia, alifanya nini? Alisikia njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Haleluya. Wakati aliposikia njaa, akaona mti, akauendea. Na alipofika karibu, hakupata tunda. Bwana Yesu apewe sifa. Aliona majani tu. Akauambia, usipopatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Pigie Kristo makofi. Maandiko yanatuambia kwamba alipoona ile mti alikuwa kando wakati wa kusikia njaa, hakuona tunda hata moja isipokuwa aliona majani. Alikaribia akasema hakuna wakati itafanya nini? Itatoa na matunda, ukanyauka. Kwa hivyo wewe ulio wa Mungu, wewe unaoamini Yesu Kristo, usije ukatoka katika neno ili upate laana. Unajua kweli lakini hutaki kutenda yaliyo mema. Unakaa katika neno kwa muda na muda mwingine unatoweka, unaenda. Unakaribia huyo Yesu Kristo wakati unahitaji mahitaji yako binafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa wakati Yesu Kristo alikuwa anahitaji kile ya ukura hakuona, ndio kwa sababu maandiko yatuambia akaulaani ule mti. Kwa hivyo usije ukalaniwa kwa vitendo viazi vile unaofanya. Bwana anakuja akusaidie, lakini anakupata wewe yuko ready kusaidiwa. Wewe anapata wewe unampapasa, anapata wewe unaomjaribu, anapata wewe unaofanya yaliyo maovu juu yake. Anakupenda, anataka ubadilike, lakini hutaki kubadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima ubadilike, ndio Bwana atenda yaliyo haki ndani yako. Usije ukalaniwe kama yule mti wakati aliyotamani kuibarikiza, baada ya kukula akaulaani kwa sababu alipata ni majani tupu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo kaa katika Yesu na Yesu akae ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wewe ndiye alipata mzabibu wa ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mzabibu lazima uzae matunda yaliyo mema. Usije ukapata laana kwa ajili umeingia katika hekalu ya Bwana kuivuruga badala ya kutoka na baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuja kurusha usingizi katika mikutano ndio watu wasije wakaelewe neno la Bwana. Unakuja kutoa vita ukiingia kwa fulani ndio wasije wakakae na amani kwa sababu ya wivu. Kwa hivyo wewe usije mmoja wao wa kulaaniwa. Kwa sababu Bwana anakuja kubariki, akikuja kubariki anapata wewe hakuna jambo la kubariki. Hakuna jambo ulio nalo mema. Wakati vita inakuja, vita imeshuka hapo Mukuru kwa Njenga, anataka kuja kuokoa walio wake, anakuja anapata wewe kweli ndani yako sio mtu wa kutenda yaliyo mazuri, anakuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuangalie, amekuja kuokoa watu wasichukuliwe na maji. Lakini amefika kijiji fulani anapata hakuna mtu anapepa, anaachilia maji inakuja mahali pale. Anaachilia shetani afanye kazi yako kwa sababu kuna jehanamu na paradiso. Kwa hivyo tujiandae tukiwa kila wakati. Tujiandae tukimwongojea. Kujiandaa ni kuwaza na kutenda yaliyo haki mbele ya mwenzako na mbele ya jirani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Alipokamilisha ile kazi yake, sijui kama tunaishika hapo. Tuwe watu wa kutoka katika neno. Tuwe watu wa kushika lile neno anayosema. Alipofika katika ile kazi yake, Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kupumzika alitoka mchini.
Baada kule mchini alisikia njaa, kuingia katika mahali pale akaona mti, na ile mti alipoikaribia akaona ustahili kuitwa mti wa matunda. Na wewe wakati Bwana anayekuja kubariki watu wake, sema Bwana usinipite, unikumbuke. Mwambie Bwana usinipite wakati unaokuja kufariji, wakati unaokuja kuokoa watu wako kutokana na kifo ya mauti, unikumbuke Baba, unikumbuke nisije nikaangamia. Maandiko yaniambia alikasirika na ule mti, akaambia hakuna wakati itauzaa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Wakristo tukae tukijua kwamba Yesu Kristo ako na yeye alishinda kifo na mauti, na yeye umwendee yule anaomhitaji, sio yule analala akilala usingizi mzito anasema ya kwamba niliombewa wokovu. Yule wa kuungama dhambi usiku na mchana. Na wewe umesimama, usione umesimama sana. Majaribio yacha, lazima uombe usiku na mchana isije kakushinde. Mbarikiwe sana.
Majina niseme na nkona memory verse. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Neema na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu, na mimi nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amina.
Majina yangu naitwa Samuel Tumbo na niko na memory verse. John 11:35, it says, Jesus wept.
My name is Ashley Mkamboka and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Philippians chapter 4 verse 4. It says, "Rejoice in the Lord always, and again I'll say rejoice."
My name is Shannon and I have a song. I serve the Lord who never changes. I serve the Lord who never changes. I serve the Lord who never changes, who never changes forevermore. Twamtumikia Mungu asiyebadilika. Twamtumikia Mungu asiyebadilika. Twamtumikia Mungu asiyebadilika, asiyebadilika milele.
My name is Jeline Deborah from Nabii Powerful Christian Church and I have a song. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Wewe ni Mungu, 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 mwanzo tena mwisho. Wewe ni Mungu, mwanzo tena mwisho. Thank you.
My name is Yvonne and I have a song. I'm no longer, I'm no longer the same. I'm no longer the same. Lord, He has changed my life. He has given me a new life. I'm no longer the same. I'm no longer, I'm no longer the same. I'm no longer the same. Lord, He has changed my life. He has given me a new life. I'm no longer the same. Mi si kawaida, mi si kawaida, mi si kawa, mi si kawaida. Oh, amenipa dirisha, akanipa jina lingine, mi si kawaida. Let the poor say I am rich. Let the rich say I am strong. Let the strong say I will punch, but I'm no longer the same. I'm no longer, I'm no longer the same. I'm no longer the same. Lord, He has changed my life. He has given me a new life. I'm no longer the same. Thank you.
My name's Ian and I have a song. Jesus is a winner man,
A winner man, a winner man. Jesus is a winner man, a winner man all the time. Winner man, winner man, winner man, a winner man all the time. Jesus is a winner man, a winner man, a winner man. Jesus is a winner man, a winner man all the time. Winner man, winner man, winner man, a winner man all the time.
My name is Bivon Obiri and I have a song. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku za nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku za nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku za nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Upesi ope yawe tuwe safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele, ungali nafasi. Upesi ope yawe tuwe safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele, ungali nafasi. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapenda wetu. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapenda wetu. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Thank you and welcome.